Mzazi adaiwa kumuua mwanaye kwa kipigo. Mwanafunzi wa shule ya sekondari Lusikwi wilayani Sengerema Nyanzila Shome mwenye umri wa miaka 17 amefariki dunia akidaiwa kupigwa na mzazi wake Jephta Shome aliyekuwa akimtuhumu kufanya mapenzi na mtoto wa jirani yake. Mwanafunzi huyo amekumbwa na mauti hayo siku moja kabla ya kuanza mtihani wa kidato cha pili shuleni hapo. Akizungumza tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Maili Makori amesema wanamsaka mzazi wa mtoto huyo aliyetoweka mara baada ya mauaji hayo. Amesema tukio hilo lilitokea Oktoba 30 majira ya usiku ambapo baba wa mtoto Jephta Shome alielezwa kuwa na tetesi ya mwanaye kutembea na mtoto wa jirani yake. Alipofika nyumbani alianza kumshambulia mwanaye huyo kwa kipigo, hali iliyosababisha kifo cha mtoto huyo. Makori amewataka watu waache tabia kujichukulia sheria mkononi kwa kuwa wanavunja sheria kwa kusababisha mauaji yasiyo ya lazima. Jeshi la polisi liko kazini kuwasaka wazazi wa ike popote walipo na tutawakamata kisha kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, alisema Kamanda Makori. Baadhi ya wananchi wilaya Sengerema walizungumza na Mwananchi wameeleza kusikitishwa na tukio hilo, huku wakiomba vyombo vya dola kuchukua hatua kali. Tukio hili ni kama miujiza jinsi lilivyotokea, na waomba wazazi wenzangu kuwa makini pindi tunapotoa adhabu yoyote kwa watoto wetu, amesema Justin John, mkazi wa kijiji cha Lubanda. Kwa upande wa mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya Sengerema Bunuru Shekidele amesema ndoto za maisha ya mwanafunzi huyo zimeishia ukingoni baada ya kupoteza maisha kwa kupigwa na mzazi wake, kitendo ambacho kimeleta simanzi kubwa miongoni mwa wananchi. Shekidele amewataka wazazi kuwa makini wakati wa kuchukua maamuzi yoyote, wanatakiwa kufanya uchunguzi juu ya tuhuma yoyote inayomhusu mtu ndipo waweze kuchukua hatua. Kwa haya na mengineyo mengi, usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya QTV Tanzania, lakini pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter.